Hii ni International Update kutoka hapa Global TV ikitokea huko nchini Mali ambapo zaidi ya askari 53 wamefariki dunia katika mapigano yaliyotokea maeneo ya Indelimare mkoa wa Menaka, mkoa ambao upo kaskazini mwa nchi ya Mali. Shambulio hilo ambalo linahisiwa kutekelezwa na wanamgambo wa Kiislamu ambao walilenga kushambulia katika kambi ya jeshi iliyo karibu na mpaka wa mto Niger imesababisha vifo hivyo pamoja na majeruhi kadhaa. Naye waziri wa mawasiliano wa nchi hiyo Yaya Singare amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter pasipo kueleza taarifa nyingine za ziada. Nikukumbushe, tangu mwaka 2015 nchi za magharibi mwa Afrika zimekuwa zikipambana na makundi mbalimbali ya kigaidi ambayo yamepelekea mamia ya watu kupoteza maisha. Endelea kwa karibu na Global TV ili uendelee kupata update mbalimbali tutakazokuwa tukikuletea, na usahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, lakini kwa upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, endelea kutazama Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony, na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.